You wave back to me. Praise God.
Naweza kunipungia? Bwana asifiwe.
Is God good?
Je, Bwana ni mwema?
Is God good to you?
Je, Bwana ni mwema kwako?
Now praise God.
Bwana asifiwe.
We thank God again for this afternoon as we want to share His word.
Tunamshukuru Mungu kwa mchana wa leo hata tunapotaka kushiriki neno lake.
I invite you, we'll only have 3 verses, so you should not get worried.
Kwa hiyo usiogope, tutakuwa tuna mafungu machache karibu.
And today our title says,
Na hivyo neno la siku yetu tunasema,
Finish the Race.
maliza mwendo.
Finish the race.
Maliza mwendo au mbio.
You know, there are so many dreams that have not been realized.
Unajua kuna njozi nyingi ambazo bado hazijadhihirika.
There are so many projects which are unfinished.
Kuna mipango au miradi mingi ambayo haijakamilika bado.
Possibly because of fear,
Huenda kwa sababu ya woga,
and some because they are lacking finances.
lakini wengine kwa sababu ya kukosa kipato.
But today I want to ask you and urge you that you have to finish the race.
Lakini leo nataka kukutia moyo kwamba imekupasa kumaliza mwendo.
You know, any athlete who goes for the race
Unajua mkimbiaji yeyote, mtu wa mbio anapoenda kwenye mbio,
must understand that he has a goal.
anatakiwa kuelewa kwamba analo kasimio la goli alilowekewa.
If you are married,
Kama umeolewa kuoa,
God expects you to go with your partner to heaven.
Bwana anakutarajia wewe na mwenzi wako muende mbinguni.
If you are a farmer
Lakini kama wewe ni mkulima
and you are planning to get some crops,
na unatarajia kupata mazao,
it is always sorrow if you have not gotten what you desired.
huwa ni huzuni unapokosa kupata ulichotarajia.
If you are sick and you go to a doctor and then the doctor give you bad news,
Lakini kama unaumwa na unaenda kwa tabibu, lakini daktari akakupa habari mbaya
that sometimes may make you feel your heart is shrinking.
ya kwamba wakati fulani utapata moyo wako unanyong'onyea,
But I want to encourage you today that whatever you have started,
lakini nataka nikutie moyo ya kwamba lolote uliloanza
if it is in the God cause,
la kama kiliko katika mpango wa Mungu, hakikisha unalimaliza.
make sure that you finish it. Race is one of the metaphors that have been used in the ancient world.
Habari ya mbio ni moja ya mifano ambayo imeletwa kuleta habari katika Biblia.
Several times Paul has used the race and also boxing.
Unajua wakati fulani Paulo ametumia kuhusu mbio, lakini pia michezo ya masumbwi,
And he's trying to tell the fellow Christian that there is something to learn from those things.
na akiwaambia Wakristo wenzake kwamba kuna jambo la kujifunza katika hayo.
So today I want to encourage you again.
Hivyo leo pia nataka kuwatia moyo tena.
Turn to your neighbor and say, my neighbor, finish the race.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani yangu, maliza mwendo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The book of Hebrews has so many good examples that we can learn.
Kitabu cha Waebrania kina mifano mingi ambayo utaweza kujifunza kwayo.
I mean, it is a book which is written to the people who started well in faith and now they are going back again to their normal life.
Lakini bado ina hadithi za watu walioanza imani vyema na baadaye wanarudi nyuma tena.
The people who started the race and then they are shrinking.
Watu walioanza mwendo kwa uimara alafu baadaye wanarudi nyuma tena.
Some of them are determined that they are going to stay there forever.
Na wengine wameamua kubaki nyuma hapo milele.
But I want to tell you that the author is trying to tell us something very important that we are supposed to go with.
Lakini nataka nikwambie, mwandishi anataka kutuambia jambo fulani ambalo ni muhimu, ya kwamba imekupasa kumalizia mwendo.
That you have to finish the race. In chapter 11 of Hebrews, we have examples
Katika kitabu sura ya 11 ya Waebrania kuna mifano
of the heroes of faith.
ya wapambanaji wa imani
The people who were like you and I.
ambao walikuwa tu ni watu kama mimi na wewe.
And these people had different struggles in their lives.
Na hao watu walikuwa na mapambano kadha wa kadha katika maisha yao.
They had a lot of discouragement in their life.
Walikuwa na kukatishwa kwingi kwa tamaa katika maisha yao.
They had a lot of setbacks in their lives.
Walikuwa na vitu vingi, vikwazo vingi.
But yet they were focused.
Lakini bado wao walikuwa wametazama mbele.
They knew that they were to finish the race.
Walijua kwamba imewapasa kumaliza mwendo na walimaliza mwendo.
And they finished the race. So in chapter 11 of Hebrews, you will find so many people.
Na kwa hiyo katika sura ya 11 ya Waebrania utaona watu wengi mno.
The scripture will tell us about Abel.
Wa maandiko yangekuambia kuhusu Habili,
The scripture will tell us about Noah.
maandiko yangekuambia kuhusu Nuhu,
The scripture will tell us about Jephthah,
maandiko yangekuambia kuhusu Jefta, Gideoni, Debora.
Gideon, Deborah. All these are the people who lived like us.
Hawa ni watu walioishi kama sisi,
And sometimes they had serious temptation that we are going through now.
na nyakati fulani walipata majaribu magumu kuliko tunayopitia,
But yet they decided that with the help of God, we are going to finish the race.
lakini walidhamiria kwamba kwa msaada wa Mungu atashinda.
There are some bad people inside there
Kuna watu wabaya ndani yake
who lived the worst life.
ambao waliishi maisha mabaya,
And yet God held their hands and pushed them to finish the race.
lakini Mungu aliwashika mkono wakamaliza mwendo salama.
You should never be discouraged.
Hatupaswi kukata tamaa,
No matter what you're going through, there is an example for you
haijalishi jambo gani tunapitia. Kuna mifano inayotuhusu
who started the race and they finished.
walioanza mwendo na walimaliza mwendo.
We have example like the people like Rahab,
Tuna watu kama Rahabu,
a lady who was, an harlot.
alikuwa tu kahaba, kahaba,
A harlot. She lived a very worst life.
aliishi maisha ambayo ni ya ufuska,
But yet we find that God
lakini tunaona Mungu
extended his hand of grace to her.
alimletea neema kupita uwezo kwake,
And she is mentioned among the heroes of faith.
na anatajwa miongoni mwa washindi wa imani.
We have the people who were so coward.
Tunawajua watu ambao walikuwa wana habari, wana maisha mabaya,
The people who were coward.
watu ambao walikuwa kama wamerudi nyuma hivi,
And like Gideon, the guy who was so much fearing and he was not so sure that he can do anything.
kama Gideoni ambaye alikuwa na uoga na hakujua kama angefanya jambo,
But we are told that God saw the encouragement in them.
lakini tunaambiwa Bwana aliona kutiwa moyo ndani ya moyo wao
And he encouraged them to finish the race.
na akawatia moyo kumaliza mwendo.
The scripture says about that the time is not enough
Biblia hata inafika maandiko yanasema muda hautoshi
to mention all the heroes of faith,
kuwataja wapigania na washindania wa imani
the people who ran the race and finished it.
ambao walipiga mwendo na kumaliza mwendo.
So in chapter 12 now, we are coming to application.
Sasa sura ya 12 tunakuja katika matumizi maishani.
It starts with an inference to show us of what happened in chapter 11.
Inatuanza kwa kutuambia mambo machache yaliyotokea katika sura ya 11.
We are told that therefore, this is an inference.
Tunaambiwa sasa hatimaye hii ni kama urejesho.
Therefore, since we are surrounded by such great cloud of witness.
Yanasema basi na sisi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii.
You know, when you're going to all these places where there are different games,
Unaona tunapoenda katika mahali ambapo kunakuwa na maonyesho fulani ya michezo,
we have spectators.
tunakuwa na watazamaji
People who always look at what is happening there.
ambao wanatazama kinachoendelea.
And sometimes these people are so much concerned with what is going on.
Na unajua watu hawa wanakuwa wanavutwa kwa karibu kuangalia kinachoendelea.
These are spectators who can see a person playing a football,
Hawa ni watazamaji ambao wanaweza kumwona mtu anacheza mpira
and they can even try to suggest of what this person could do to score the goal.
na anaweza hata kutoa mapendekezo kwamba hapa angefanya hivi.
And they are saying, if I was there,
Na anasema ningekuwa pale
I will have do it better.
ningefanya vizuri pale.
So sometimes we have plenty of these people in church today
Na kwa hiyo katika mahali fulani makanisani tunao watazamaji wengi
who always only see fault among the leaders.
ambao wanaangalia tu kuanguka na kushindwa kwa viongozi.
Whatever the leader does,
Chochote viongozi wanachofanya
they say, I think I would have done it better.
wanaanza kukosoa, wanasema huenda mimi ningefanya vizuri.
But give them that work to do, and they will find there is nothing they can do.
Sasa wape hiyo kazi wafanye, utaona hamna wanachoweza kufanya.
These are spectators who are just looking from outside.
Hawa ni watazamaji ambao wanatazama kutoka nje, hawako kwenye kazi,
They are not in the field. They do not know the pain and pitch that these people Are going through.
Hawajui maumivu wanayopitia watu.
They are spectators.
Wao ni watazamaji tu,
They are looking by far.
wanaangalia kwa mbali,
They can give their suggestion.
wanatoa mapendekezo yao, wanaweza kuambia cha kufanya,
They can tell you what to do. But give them that opportunity.
lakini hebu wape nafasi hiyo, hawafanyi chochote.
They can do nothing. These are spectators.
Hawa ni watazamaji.
But here in this chapter, we are not told of the people who are spectating.
Ninaona katika sura hii hatuambii ni akina nani watazamaji hao.
These are witnesses.
Hawa ni mashahidi, na hapa mashahidi
And the witness here is a person who have gone through the same experience.
ni wale ambao tayari wameshapitia uzoefu huo, wanaujua uwanja,
They know the pain. They know the pitch of everything.
wanajua uwanja na maumivu yake, wameyaishi maisha ambayo unayapitia,
They have lived the life that you are living now. They know what you're going through.
wanajua unachopitia,
They went through a lot.
wamepitia mengi,
And now they are standing on the other side of the rock.
na sasa wanasimama upande wa pili, wamemaliza mwendo.
They have finished the race. They are not spectators, but they have experienced it by themselves.
Sio tu watazamaji, lakini nao wamepitia hali hiyo wenyewe, wamelia,
They have cried. They have felt the pain.
wamepitia maumivu,
They have seen what people have been going through.
wameona watu wanayopitia.
So they can relate to your problem.
Kwa hiyo wanaweza kuhusiana na changamoto yako.
The scripture is telling me, therefore, since we have this great cloud of witness,
Unajua maandiko yananiambia, maandiko yanasema kwa kuwa tunao wingu kubwa la mashahidi namna hii.
friend, these are not spectators, I say.
Unajua hawa sio tu watazamaji, hawa ni mashahidi.
They are witnesses. They are people who have gone through a lot.
Hawa ni wale ambao wamepitia uzoefu mkubwa.
I mentioned about Rahab, who was an harlot.
Nimetaja kuhusu Rahabu aliyekuwa kahaba.
Maybe there is one of us who have been going through that experience.
Huenda miongoni mwetu yuko ambaye anapitia uzoefu huo.
Rahab is telling you tonight that run and finish the race.
Rahabu anakwambia leo, anakwambia kimbia, maliza mwendo.
I'm here on this other side.
Mimi nimeshinda, niko upande wa washindi.
God has helped me.
Moabu, nami nakwambia tena, Mungu amenisaidia, niko nimeshinda.
God has helped me. I'm here. So run, endure, keep on running.
Endelea kukimbia, endelea kukimbia, endelea kukimbia, utashinda na kumaliza mwendo.
You will finish the race. They are not spectators.
Hawa si watazamaji, hawa ni wa mashahidi.
They are witnesses. How I pray that you should run.
Ninakuombea uendelee kukimbia.
How I pray that the life of Gideon may encourage you.
Ninakuombea maisha ya Gideoni akutie moyo kwamba usichoke,
That you should not be coward. How I pray that the life of Samson will encourage you.
na kutia moyo maisha ya Samsoni ya kutie moyo.
Samson is also one of the heroes of faith.
Unajua Samsoni ni mmoja wa washindi, ndio alikufa,
Yes, he died, but I'm told that his name is mentioned here.
lakini nakwambia ametajwa hapa.
Let me tell you, God is looking for your soul, and he wants you to finish the race.
Ngoja nikwambie, Mungu anautazamia moyo wako, anataka umalize mwendo.
But listen, we are told here that since we have this great cloud of witness,
Tunaambiwa kwa kuwa tumezungukwa na wimbi kubwa la mashahidi namna hii.
we have only this single main verb here.
Unajua hapa tuna kama vile kiunganishi kimoja tu.
There is only single main verb in this text.
Na unajua hapa kuna mzizi mmoja tu hapa.
The single main verb.
Na mzizi mmoja wa kitenzi kikuu ambacho kikaonekana hapa.
Kitenzi kikuu. Only one main verb
Unajua hapa ni kitenzi kikuu tu
which requires us to understand it better.
ambacho natakiwa kuelewa kitenzi hicho.
Let us throw away. Let us run. Let us run.
Inasema hebu tukimbie,
Let us run.
tukimbie, tupige mbio.
Hello? That is the main verb.
Hiyo ndio kitenzi kikuu
That let us run.
ambayo inasema hebu tukimbie, tupige mbio.
It is an hortatory subjunctive
Unajua hii
which may play as a command,
hapa ni kielezi chenye shuruti,
but it can also be like an appeal
lakini pia bado ni wito wa unyenyekevu
that we are called to run.
kwamba tumeitwa kukimbia,
Why we are told, since we have the great cloud of witness,
na tunaambiwa kwa kuwa tuna wimbi la mashahidi namna hii,
let us throw away everything that hinders us and the sin that so easily entangles us.
hebu tutupe kando kila mzigo na kila dhambi tuzingayo kwa upesi.
The Greek of the Old Testament,
Watu wa kizazi cha Agano la Kale,
the Greeks, the people of the ancient world, Are these athletes who will always exercise.
wale Wayunani wa kitambo, Ni hawa watu wa mbio ambao mara nyingi wangefanya mbio.
When the athletes were exercising,
Wakati watu wa mbio wanafanya mazoezi,
you could find them having a lot of lots on their bodies
ungewaona wana vitu fulani wameweka moyoni, makoti ambao wameweka kutia moyo ili wakimbie.
to give them a stamina as they run. So they will hold a lot of stuff to run with them,
Kwa hiyo ungeona wameshika vitu wanakimbia navyo,
so that when the time of race comes, they will put all these things away and they can run with that vigor.
ili kwamba wakati wa mvua ukija wanatupa hivi vitu na wanaendelea kukimbia.
The scripture tells me that since we have this great cloud of witness,
Maandiko yanatuambia ya kwamba ikiwa kwa tuna wingu kubwa la mashahidi namna hii ambao walianza na kumaliza,
the people who have started and finished the race, let us put away, throw away
hebu tuweke kando
every easy things, every sin, every hindrance.
kila mzigo na dhambi na kila kizuizi.
When it comes to real race,
Unajua inapokuja katika mbio halisi,
if you look the picture of the ancient Greek, they were running naked.
utakapoangalia hawa watu wa zamani wa Kigiriki walikuwa wanakimbia uchi.
So they had put all the stuff away from them.
Kwa hiyo ameweka kila kitu kando.
So they are running the race and they have nothing to hinder them.
Kwa hiyo anakimbia mbio na hawana kizuizi.
My friend, I don't know whether you have ever been an athlete,
Sijui kama umewahi kuwa mkimbia mbio, lakini nataka kuamini
but I want to believe when an athlete is running, there are plenty of obstacles that will come on his way.
wakati mpigia mbio anakimbia, kuna vizuizi vingi vitakuja njiani.
Even the wind in front of him is an obstacle.
Hata tu upepo unaweza kuwa kikwazo.
But sometimes even their body themselves, the body can be an hindrance for him to run.
Unajua hata mwili unaweza kukuzuia kukimbia.
Sometimes they will wish to put away their body so that they may run.
Wakati fulani watamani hata waache mwili wakimbie, lakini haiwezekani.
But that is not possible. The scripture tells me,
Maandiko yananiambia
since we have this great cloud of witness,
kwa kuwa tunalo wimbi la mashahidi namna hii,
since we have this great cloud of witness,
kwa kuwa tuna wingu kubwa la mashahidi namna hii,
let us throw everything that hinders us.
na tutupe kila mzigo tuzingao.
Let me ask you, what is hindering you
Hebu nikuulize, nini kinakuzinga wewe kumaliza mwendo?
to finish the race? What is hindering you to remain in faith?
Nini kinakuzuia kuendelea kubaki kwenye imani?
What is hindering you to be faithful?
Nini kinakuzuia kuendelea kuwa mwenye imani?
What is hindering you to remain in God's side?
Nini kinakuzuia kukufanya ubaki upande wa Mungu?
What is hindering you
Nini kinakuzuia
to return tithe and offering?
kurudisha zaka na sadaka?
What is hindering you?
Nini kinakuzuia?
The scripture tells me, if you want to run the race, you have to let go all the interests.
Maandiko yananiambia kwamba kama unataka kukimbia mbio ya imani, unatakiwa kuviacha vyote vinavyokuzuia.
Let the pride go.
Acha kiburi kiende.
Hello?
Halo, Bwana asifiwe.
Praise God. Let everything go.
Acha kila kitu kiende, tupa kando kila kitu, maana Bwana anakutazama na ndio yuko pale anakusubiri.
Throw everything. Because God is looking for you and is there waiting for you. Put away every kind of sin that entangles you.
Tupa kando dhambi yoyote inayokufunga funga.
Is it adultery that will make you not finish the race?
Je, ni uzinzi utakao kufanya ushindwe kumaliza mwendo?
Is it cohabiting that will make you not to finish the race?
Je, ni kuendelea kushikamana na wanawake kutaka kufanya ushindwe kumaliza mwendo?
What is it?
Ni kitu gani?
What is it that will hinder you?
Ni kitu gani kitakachokufanya usimalize mwendo?
We are told of the people who decided to throw away everything that were hindering them.
Tunaambiwa kila walioamua kutupa kando dhambi na kila kiwazingao.
Throw it, throw it, throw it.
Tupa, tupa, tupa.
God is willing to receive you.
Mungu amedhamiria kukupokea.
Throw it at the feet of Jesus, and you will find that true hope.
Nenda katika miguu yake na utaona tumaini la kweli.
Now listen, as you put them away,
Sikia, unapotupa kando,
let us run.
tupige mbio.
I said this is the main verb here.
Nimekwambia hiki ndio kielezi kikuu tu, Kwamba hebu tupige mbio.
Let us run with perseverance. My friend, let me tell you, sometime when people run the race,
Hebu marafiki zangu niwaambie, unajua watu wanapopiga mbio
they feel so much exhausted.
wanajikuta wamechoka.
Sometimes they feel they cannot move again.
Wakati fulani wanaona hawezi kuendelea na mbio,
Sometimes life becomes tough because they're running.
na kwa wakati fulani wanachoka maana wanapiga mbio.
Let us run even if we feel we should not run.
Hebu tukimbie hata tunapojisikia kuchoka.
Let us put away every sin even if we love those kind of sin.
Hebu tutupe kando dhambi hata kama tunaipenda.
But what is the focus as we are doing this?
Je, ni nini tunachotaraji tunapofanya hivyo?
We are doing it in perseverance.
Tunafanya hivyo kwa saburi.
Verse 2 tells us of the ultimate goal and the focus and the motive of doing all this kind of thing.
Na kwa hiyo fungu la pili linatuambia kusudi mahususi la kufanya hivyo.
Let us fix our eyes
Tukimtazama Yesu.
on Jesus. Oh, we have the great cloud of witness, yes.
Ndio tuna wimbi la mashahidi, ndio.
But let me tell you one greatest example that we have been given.
Lakini nataka nikupe mfano mkubwa.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Let us fix our eyes on Jesus.
Tumtazame Yesu.
Turn to your neighbor, say, neighbor,
Hebu mgeukie jirani, mwambie jirani,
fix your eyes on Jesus.
kaza macho yako kwa Yesu. Mwambie kaza macho yako kwa Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Fix your eyes on Jesus.
Kaza macho yako kwa Yesu.
Yes, we have this great cloud of witness.
Ndio tuna wingu la mashahidi, ndio amepiga mbio, lakini mtazamo wao huenda haukuwa kwa majirani,
Yes, they have run the race, but their focus probably was not on another person. It was on Jesus.
ilikuwa kwa Yesu.
And that's why in verse 2 we are told, fix your eyes on Jesus.
Na ndio maana fungu la pili tunaambiwa kaza macho yako kwa Yesu, usikaze macho kwa vitu vingine.
Do not fix your eyes on any other person. Men comes and men go,
Watu wanakuja na watu wanaondoka, lakini Yesu anabaki milele.
but Jesus remains forever. His word will never go in vain.
Mambo haya hayatakuwa bure.
It must accomplish what it has sent for.
Lazima tumalizie tulichoanzishwa.
My friends, let us fix our eyes on Jesus.
Marafiki, tukaze macho kwa Yesu.
As a deacon or a deaconess, as a deacon or a deaconess, fix your eyes on Jesus.
Yes, please. Kama shemasi wa kike wa kiume, kaza macho kwa Yesu.
As a church elder, fix your eyes on Jesus.
Kama mzee wa kanisa, kaza macho kwa Yesu.
As a personal ministry director, fix your eyes on Jesus.
Kama mkuu wa huduma, kaza macho kwa Yesu.
As a member of the church, fix your eyes on Jesus.
Kama mshiriki wa kanisa, kaza macho yako kwa Yesu, sio kwa mtu mwingine, lakini Yesu na Yesu pekee.
Not in any other person, but Jesus and Jesus alone. We are told we have the base, Jesus Christ.
Tunaambiwa tunao msingi, Yesu Kristo.
And what did Jesus do so that we are given his example?
Je, Yesu alifanya nini ili awe mfano?
He is the author and the perfecter of our faith.
Ndiye mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu.
He is the one who knows that in and out.
Yeye ndiye anayejua sisi ndani na nje.
He is the one who can mold and do everything in our lives.
Yeye ndiye anayejua na kuweza kufanya chochote maishani.
He is the Yahshua.
Yeye ndiye mwaminifu wetu.
He is the Messiah.
Yeye ndiye Mesaya.
He is the Savior.
Yeye ni Mwokozi.
And he is here for you to this afternoon.
Yuko hapa leo kwa ajili yako.
My friend, I want to tell you, fix your eyes on Jesus.
Marafiki zangu, nataka kuwatia moyo, kaza macho kwa Yesu.
Why should you fix your eyes?
Utakapokaza macho,
Because he is the author and the perfecter of our faith.
kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu.
And how did he do this?
Je, alifanyaje haya?
Listen, we are told, who for the joy set before him endured the cross.
Ambaye kwa furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba.
Have you ever endured anything?
Umestahimili chochote?
There is nothing that was so much painful. Even I cannot elaborate anything like the cross.
Hakukuwa na kitu chenye maumivu na siwezi kukieleza hata hivyo kama msalaba.
Jesus Christ endured the cross so that you and I should be saved.
Yesu aliustahimili msalaba ili mimi na wewe tuokoke.
Fix your eyes on Jesus,
Kaza macho yako kwa Yesu,
not in any other person,
sio kwa mtu au kitu kingine, lakini Yesu na Yesu pekee.
but Jesus and Jesus alone. And you know Jesus was humble.
Unajua Yesu alikuwa mnyenyekevu.
And that's why we are told in Ephesians chapter 2 verses 5 as you proceed that have the same mind that was in Jesus Christ.
Na ndio maana tunaambiwa katika Efeso 5:2 kwamba kuweni na moyo ule ule uliomwamo ndani ya Kristo Yesu, mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu.
Jesus, the author and the perfecter of our faith.
He endured the cross.
Alipambana na msalaba.
Jesus endured the cross for you and I.
Yesu alistahimili msalaba kwa ajili yako.
Listen, we are told here, he endured the cross because he knew the joy that was set before him.
Tunaambiwa hapa aliustahimili msalaba maana alijua kuna furaha iliyotengwa mbele yetu.
Scorning its shame, he scorned the shame of the cross
Na kudharauliwa, alipata aibu ya msalaba,
and sat down at the right hand of the throne of God.
na ameketi katika mkono wa kuume wa Baba yake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jesus knew that these pains are just temporary,
Yesu alijua maumivu haya ni ya kitambo tu,
but I want to save the entire humanity.
lakini ilimpasa kuokoa ulimwengu mzima.
He knew the pain and the agony.
Alijua maumivu na karaha,
Yet he said, because of Nyakrere, I will still go.
lakini kwa ajili ya Nyakrere nitaenda.
He knew what will cost him.
Alijua kitakachomgharimu,
Yet he said, I will still go for that sister and that brother.
lakini alisema nitaenda kwa ajili ya historia ya dada yule.
You should not fix your eyes on any other person
Usiweke macho yako kutazama mtu mwingine, mwangalie Yesu.
except in Jesus. Our last verse.
Fungu letu la mwisho
Consider him who endured such opposition from sinful men, so that you will not grow weary and lose heart.
nasema tena, nasema maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu.
My friends, when we look at Jesus,
Rafiki zangu, tunapomwangalia Yesu tunaona furaha ya ndani.
we see the joy. When we look at Jesus, we see the hope.
Tunapomwangalia Yesu tunaona tumaini.
When we look at Jesus, we see our salvation is real.
Tunapomwona Yesu tunaona ukombozi.
We are told here, Jesus is the author and the perfecter of our faith.
Tunaambiwa hapa Yesu ndiye mwanzilishi na mtimizaji wa imani.
Would you love to give him your eyes?
Je, utapenda kumpatia macho yako?
Would you like to fix your eyes on him?
Je, utapenda kukaza macho yake kwake tu?
As the pastor is coming here
Mchungaji anapokuja, Pastor Zephania, kuimba,
to sing, I want you now to think.
ninakutaka wewe sasa utafakari.
I want you now to meditate.
Ninataka wewe utafakari,
What is that sin that hinders you,
ni dhambi gani ikuzingayo
which you do not want to throw away?
ambayo hutaki kuitupa?
What kind of sin that is there in your heart
Ni dhambi gani iliyoko moyoni mwako
that makes you lose focus on Jesus?
ambayo inakufanya upoteze mwelekeo kwa Yesu?
What kind of sin that is there in your heart
Ni dhambi gani iko moyoni mwako
which make you always to have that, the heart of fighting every now and then?
ambayo inakupa moyo wa mapigano tu hapa na pale?
Jesus is the author
Yesu ndiye mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu.
and perfecter of our faith. Are you weary and having heavy laden?
Je, umechoka na kusumbuka?
Take it to Jesus in the prayer.
Mwambie Yesu kwako katika kuomba,
And he is willing. He is willing to save you.
na yeye yuko tayari kukuokoa.
I want to encourage you again.
Nataka nikutie moyo tena,
Do not put your eyes on any other person.
usiweke macho yako kwa mtu mwingine yeyote.
Every person, just fix your eyes on
Wewe weka macho yako na kaza macho kwa Yesu.
Burdens are lifted at Calvary.
Peleka mizigo.
Why Jesus is not a distance, he's very near.
Yesu yu karibu.
All things that threaten you, put them at the feet of Jesus.
Peleka mizigo Calvary, Calvary, Calvary. Peleka mizigo Calvary. Yesu
Jesus is
karibu. Moyo umesononeka, Yesu akujali. Peleka mizigo Calvary. Jesus is very near.
Oh, thank you, Elisha, for cholestering.
Burdens are lifted at Calvary.
Amen.
Calvary, Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near.
Student, don't go before we pray, kindly.
Mpe Yesu shida zako, naye atasikia. Peleka mizigo Calvary. Yesu yu karibu. Burdens are lifted at Calvary. Calvary, Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo, I want to invite every one of us.
Nataka kumkaribisha kila mmoja wetu.
Do you see Jesus as the author and perfecter of your faith?
Je, unamwona Yesu kama mwanzishaji na mkamilishaji wa imani yako?
Fix your eyes on him.
Mtazame yeye.
He is enough.
Anatosha.
He does not need any other help.
Hataki kitu kingine.
Jesus needs you.
Yesu anakuhitaji.
And that's why today he wants you to come.
Ndio maana leo anataka uje.
Is there anyone who is ready and is saying, by God's grace,
Je, yuko mmoja ambaye yuko tayari anasema, kwa neema ya Mungu
I want to start over my journey and finish it?
ninataka kuanza safari yangu upya na kumaliza?
Is there any one of you who is saying, I want to start and finish the race
Je, yuko mmoja kwamba nataka nianze na kumaliza mwendo pia,
because I can do all through him who strengthened me?
maana nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu?
Why don't you stand with me if you're there?
Kwani usisimame kama ni wewe unasema nataka kuanza na kumaliza mwendo?
In 1968, there were Olympic Games in Mexico.
Mwaka 1968 kulikuwa na mchezo wa mbio kule USA, Marekani.
And we are told that our country had sent one of the guy from Mbulu here by the name of John Akhwari.
Na tunaambiwa kuna kijana aliyetumwa kutoka hapa Tanzania hapo Mbulu anaitwa Jonas Akhwari.
This man went and he decided to run the race.
Na huyu jamaa alienda kuadhamiria kukimbia mbio.
And as he was there on the race,
Na alipokuwa katika mbio
he got some challenges.
Alipata changamoto
And he decided to sit down.
na akaamua kukaa chini.
And those people for the first aid came to help him.
Wale watu wa msaada wakaja huduma ya kwanza,
But they saw as if he will not make it.
lakini waliona kama hawezi,
And so they decided to take him out
wakaamua kumtoa nje ya uwanja wa mbio.
of the race.
Ndio.
So as he was out there, he asked them to give him a bandage and to fix him
Na alipokuwa pale nje, aliwaomba wampatie bandage ajifunge na kumwacha.
and to leave him there. These guys were surprised.
Na walikuwa wameshangaa sasa.
So after they had done so, this man decided to go back to the race, limping,
Walipomfunga akarudi tena kwenye uwanja wa mbio akiwa anachechemea
just like a person who is running with one foot.
kama mtu anakimbia na mguu mmoja,
But he knew that he had started the race
lakini alijua kwamba ameanza mbio na alipaswa kumaliza mbio.
and he had to finish it. So he went on running, and he was running limping, running with pain, running.
Aliendelea kukimbia hivyo hivyo, alikuwa anachechemea, anaendelea na maumivu, anakimbia.
And at the end, he reached to the stadium when other people had already left. Only few people had remained there.
Na alifika mwisho, watu wamebaki wachache tu, watu wameshaondoka uwanjani.
So the journalists came together
Hivyo waandishi wakaja pamoja, wakamuuliza,
and they asked him, John Stephen Akhwari,
wewe John Stephen Akhwari,
can you tell us how come that you had an injury
hebu tuambie, imetokeaje ulikuwa na maumivu
and we thought that you could not run, and yet you continue with the race?
na tulijua huwezi kukimbia, lakini bado uliendelea na mbio?
He responded to them, my country, Tanzania,
Aliwajibu, nchi yangu ya Tanzania
did not send me here to start the race,
haikunituma kuanza mwendo, ilinituma kumaliza mbio.
but to finish the race. My friend, you have to finish the race.
Marafiki zangu, imewapasa kumaliza mwendo, hata kwa maumivu, hata kwa huzuni.
Even with pain, even with sorrows, there is something good.
Kuna kitu chema,
There is that joy that Jesus saw.
kuna ule furaha ambayo Mungu atakuonyesha,
And he said, I want this person also to be in this joy.
ambayo watu wanasema nataka watu hawa wa kwenye furaha hiyo.
Finish the race.
Maliza mwendo.
Do you want to finish the race?
Je, unataka kumaliza mwendo?
Jesus is telling you, lift your burden to Calvary.
Yesu anakuambia
I'm there.
inua mizigo yako Kalvari, ambaye Yesu yuko karibu.
I'm very near. I want to take your burdens so that you may run lightly.
Nataka nichukue mizigo yako ili ukimbie huru.
Give your burdens to Jesus.
Peleka mizigo kwa Yesu.
Fix your eyes to Jesus, and he will rescue you.
Mtazame Yesu na atakuokoa.
Let me ask again, is there anyone again this afternoon who want to start race by baptism?
Hebu niulize tena, je, kuna mmoja wetu tena mchana wa leo ambaye anataka kuanza upya mwendo wake kwa kubatizwa, ambaye anasema niko tayari kwa batizo, nataka nikimbie mbio,
And he's saying, I'm ready for the baptism. I want to run this race. Not only starting it, but even to finish it.
kwamba hata kama nilianza vibaya nataka kumaliza?
Is there any person?
Je, kuna mtu?
Come.
Njoo, njoo.
Come. You just want to pray a last prayer.
Anahitaji ubatizo, njoo.
Thank you, brother.
Mungu akubariki kaka.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Is there anyone else who wants to join them?
Je, kuna mwingine tena ambaye anataka kuungana na timu hii?
Oh, in heaven there is great joy and happiness.
Mbinguni kuna furaha na shangwe.
The author and finisher of our faith is happy.
Mwanzilishi na mmalizaji wa mwendo wetu ina furaha.
Oh, thank you very much, sister.
Asante sana dada.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Do you have any other person who wants to join them?
Je, tuna mwingine?
I want to invite you again.
Nataka kuwakaribisha
The author and perfecter of our faith is calling.
mwanzilishi na mmalizaji wa mwendo wetu.
That finish the race.
Maliza mwendo.
Finish the race.
Maliza mwendo.
You shall not become hesitant.
Usiende kukata tamaa mahali.
Run and finish.
Endelea kukimbia, maliza mwendo.
Burdens are lifted at
Calvary, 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 mizigo peleka Calvary, Yesu yu
Calvary, Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Pastor is going to pray for those who have given their life to Jesus, but even those who are still hesitating, that God may give them courage You should not, yeah, I mean, we have Gideon, who was also coward, and he thought he could not make it.
karibu. Tutaomba kwa ajili ya wanaokata tamaa. Hata tunaye Gideon aliyekata tamaa akijua hawezi kumaliza,
But Jesus told him,
lakini Yesu akamwambia,
you man of courage, you man of great valor,
wewe mtu mwenye kutiwa moyo, wewe mwenye nguvu, kwa nini unakata tamaa?
why are you hesitating? Stand on your feet.
Endelea kukaza.
May God help us.
Mungu atusaidie.